Sauti kuu kutoka jiji la miamba.
Radio Free Africa. Sauti ya Afrika. Afrika. Afrika.
Hakuna nyingine.
What's the difference between me and you? Me and you? Me and you?
Radio Free Africa.
Ije sasa waje wawekezaji wengine wa ndani humu humu, sio kwenda kutafuta sijui watu wawekezaji njooni, kwa sababu Watanzania ni waoga, ni wavivu wa kufikiri, kila kitu wanaenda kutafuta mtu nje aje azalishe. Tuna uwezo kuzalisha sisi wenyewe. Tuwe na vipaumbele vya kujenga uchumi utakaoifanya nchi iende mbele. Alafu kwamba kuna dhana potofu sana ndani ya nchi hii. Kila mtu anayeshika majukumu ya uongozi anadhani Watanzania waliobaki milioni 50 wote ni wajinga. Si kweli. Watanzania wana uwezo kujijengea uchumi kwa kufikiri wao wenyewe. Wanahitaji tu kujengewa mazingira ya kukaa chini na kufikiri na serikali yao ili waseme sisi tunataka nini.
Radio Free Africa.
Tulikuwa nao tunapata uhuru wa kina Nyerere, Kwame Nkrumah. Walipokufa wale, biashara ikaishia pale, na pengine bahati mbaya wale hawakufa peke yao, pengine na wakubwa hawakuwataka wakaondoka.
Bwana Nyerere kenda yuno akirudi tutajitawala inshallah, Mungu yuko, lakini mpaka tumejitawala sisi tuko hivi hivi tu.
Kung'ang'ania madaraka, kung'ang'ania kutawala, lakini atakaa kwenye madaraka kweli, ukimwangalia nyuma kuna ukoo wake, marafiki, hakuna taifa nyuma yake, kuna ukoo, marafiki, taifa yake akikaa kwenye jukwaa tu, lakini moyoni na kule nyuma yake kuna watoto wake, wajomba na marafiki, mabinamu.
Kwa hiyo taifa linaishia majukwani.
Basi. Kwa hiyo mtu akisimama unasema huyu rais wa nchi fulani, lakini ndani yeye rais wa ukoo fulani, rais wa
Labda katika serikali ya awamu ya tano hii
Nitaka nikuulize, serikali ya awamu ya tano inasema kazi tu.
kwamba ni kazi tu, lakini wanafanya.
Asubuhi imefika.
Yeah.
Good morning.
Good morning. Good morning, Africa.
Bado unasikiliza matangazo ya asubuhi, yani Good Morning Africa. Na sasa tupo Dar es Salaam mpaka pale saa 3 kamili za asubuhi. Karibu sana katika MwangaBora msikilizaji. Na hivi karibuni Baraza la Mitihani limetangaza matokeo na leo tutajikita hapo. Tutakuwa na wanafunzi, utasikiliza mtazamo wao pia. Kwa muda mrefu tumekuwa tukipishana pia na baadhi ya wataalamu wa elimu ambao wanaamini bado mtihani ni kipimo cha kupima uelewa ama uwezo wa mtu. Baadhi ya wataalamu pia wana fikra tunduizi, hawakubaliani, wanasema lazima tuwe na vigezo vingine, ila kwa sasa bado mtihani ni jambo la kuheshimika. Ukifuatilia matokeo ya kidato cha sita, bado wasichana na wavulana ile 50-50 kama inaelekea hivi ama imeshafikiwa. Ukipima matokeo wote wamefaulu kwa asilimia 99, yani K na M, kwa mujibu wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA. Naitwa Dennis Mwasalanga, mpaka pale saa 3 kamili tutakuwa nawe tukijadili hiki ambacho nimekiweka hapa, lakini kubwa zaidi tunaangalia, kuna siku tulidokeza mchango wa shule huria katika maendeleo ya elimu, lakini vile vile kuchangia katika maendeleo ya taifa. Ukiwa na maoni, tembelea mitandao ya kijamii ya Dennis Mwasalanga, lakini vile vile ukurasa wetu mkuu wa Twitter, Facebook na Insta. Tunapatikana kwa Radio Free Africa.
Radio Free Africa.
MwangaBora.
Kama president mmoja alivyoongea kwamba
Aidha, nitoe wito kwa Watanzania wote, kila mmoja wetu afanye kazi.
Napata hata kwa siku labda 20,000, kuna siku nyingine hata 30 unapata. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mimi nawashauri vijana wenzangu tufanye kazi, tusibweteke nini, tufanye kazi, tusitegemee nini.
MwangaBora.
Kazi ni kazi tu, hata kusukuma ni safi tu. Kwani kuna tabu gani? Ha? Bambu.
We need new models for the global marketplace, models that are inclusive and sustainable. And in the same way, we need models of governance that are inclusive and accountable to ordinary people.
MwangaBora.
Na vile vile tunataka vijana wajiunge katika makundi, tuwape zana ambazo zinaweza zikawasaidia.
Ni kila Jumamosi hapa Radio Free Africa.
Asubuhi asubuhi mtu janawa uso chaja ona japiga mswaki. Ukitoka ndo ukikufa indi weki kwa chuki.
Garaptoni gara pita ukai kwa hapo shana. Garaptoni gara hiyo.
Leo nimekuja na wanafunzi ambao nataka nipate mtazamo wao pia. Nipo na Grace Mbwana. Grace, karibu sana RFA Dar es Salaam. Uko vizuri?
Yes.
Upo sawa sawa?
Yes.
Sauti mimi sisikii.
Ndio. Ndio.
Au sauti imegoma? Ama AC kali umepiga, maana hapa ni mwendo wa Mufindi. Nipo na Emmanuel pia Jackson, naye anasoma kidato cha sita. Karibuni.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante sana.
Grace, unasoma shule gani?
Nasoma Yeshua Open School.
Sauti yako kama si enjoy. Ngoja niongeze hapa. Umesema unasoma
Yeshua Open School.
kidato cha sita?
Cha sita. Yes.
Hongera, unaonekana mdogo kumbe kidato cha sita.
Asante.
Na Emmanuel Jackson
Mimi pia ni mwanafunzi wa Yeshua Open School ambaye niko kidato cha sita.
pia upo kidato cha sita.
Yes.
Bana, mimi nilikuwa siamini kwamba mpaka leo mtihani bado ni kipimo cha kupima uelewa wa mtu. Nianze na Emmanuel.
Yes. Mimi nadhani ni kipimo cha uelewa wa mtu, kwa sababu mpaka sasa hivi serikali haijawa na kipimo kingine ambacho inaweza kukitumia kujua kwamba mtu ana uelewa gani. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema ndio kipimo pekee ambacho kinaweza kikatujulisha uwezo tofauti tofauti wa mtu husika.
Kwa mtihani uendelee.
Kwa maana hiyo mtihani uendelee.
Grace.
Yes.
Mtazamo wako. Bado unaona mtihani unatosha?
Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu mtihani unakupa kujua umetoka wapi na unaelekea wapi. Kwa hiyo mtihani unakupima kujua uelewa wako. Hata tukipima ukimweka mwanafunzi wa darasa la 7, wa form 4, wa form 6 ni watu wa tatu tofauti. Kwa hiyo inadetermine kiwango cha akili na uwezo ulionao.
I say, mimi nafurahi leo pia nimepata upande wa kiumeni na upande wa kike. Mtanisaidia pia mambo mengi ambayo huwa najiuliza. La kwanza ni hilo mmenisaidia, lakini la pili, nikitazama ama nikifuatilia matokeo ya kidato cha sita naona ile 50 kwa 50 mliokuwa mnapambania hasa kina mama, mko vizuri. Ukiangalia matokeo, acha vitu vingine kwanza. Unadhani nini kimechangia ile wasichana na wavulana kuchuana kweli kweli, yani nini kimechangia na nyinyi mwe vizuri kwa sasa? Ukiangalia mazingira ya shuleni, nyumbani, nini kimechangia hii 50-50 ambayo inaonekana kwenye matokeo kwa mfano tu ya kidato cha sita?
Kilichochangia ni kujua wapi unataka kuelekea.
Okay.
Ukishajua unataka kufika wapi na una nini ambacho unakitazama mbele yako, haitoshi kuona mwanaume anafikia kwenye level ambayo anaipenda, lakini pia binafsi kama mtoto wa kike nina uwezo wa kufika mahali ninapotaka, ni kuweka effort. Yes.
Efforts kumaanisha bidii, si ndio?
Ndio.
Emmanuel, unataka kujibu hili swali pia?
Yes.
Yeah. Karibu.
Mimi naweza nikalijibu kwa maana kwamba wanawake sasa hivi pia wamepewa nafasi. Wamepewa nafasi katika nyanja mbalimbali. Sasa pia kwenye elimu ukiangalia sasa serikali imejaribu kuwapa kipaumbele sana, kwa maana kwamba wamepewa moyo, wamepewa motisha, wamepewa nafasi. Ukiangalia pia rais wetu ambaye yupo mpaka sasa anajaribu kuwatia moyo. Kwa hiyo kwa kuona tu kwamba kipindi cha nyuma walikuwa hawapewi nafasi, kwa sasa wanapewa nafasi, unajikuta wanafanya kwa kiwango kile kile ambacho wanaume pia wanafanya. Kwa hiyo
Nilikuwa nawasikiliza watumishi wa Mungu wiki iliyopita wakiwemo mashehe pia, pamoja na wachungaji, na pia nimewahi kumsikia mkuu wa wilaya ya Korogwe kule, kipindi hicho alikuwa ni Basila Mwanukuzi, anasema wanawake wamepewa nafasi mpaka wanaume tumerudi nyuma.
yes. Yes.
Kwa hiyo mtazamo wako unaonaje hapo? Huoni kama tunaachwa sana? Hata hii 50 kwa 50 kuna wengine wanatishika, kuelekea huko. Mtazamo vibaya.
Yeah, of course.
Mtazamo wako kwaje hapo?
Mtazamo wangu mimi nadhani naweza nikasema ni kweli wanakuelekea ni kwamba wanawapush sana watoto wa kike. Ni watu ambao walikuwa wameachwa kwa sababu ya kwamba uwezo wao ni mzuri, unakuta wanapewa mazingira mazuri, lakini bado ile hali ya kuwa katika hali ya jinsia tofauti Ilikuwa inawawekea mazingira ambayo wanajifeel kama hawapo comfortable, lakini sasa hivi ukiangalia vyombo vya habari, vitu vingi vimejaribu kuwa push. Kwa hiyo kwa ile pale sasa inawatoa kwenye ile hali ambayo waliokuwa nayo, na unajikuta sasa ukiangalia hata matokeo, wengi ambao wamefanya vizuri pia ni watoto wa kike. Division 1 za tatu nyingi zimepatwa na watoto wa kike.
Mimi zamani nilikuwa nadhani hata elimu huria, mtazamo ulikuwa wakati bado sina uelewa mpana wa, nilijua eti ni mahususi kwa ajili ya watoto wa kike.
Yes.
Grace, ukiacha kujibu swali hilo niachie mimi tu, ilikuwa ni mtazamo wangu wa zamani. Ila niambie, kwa nini ulichagua kusoma shule huria? Yani kwa maana kidato cha 5 na 6 unasoma mwaka mmoja, sio?
Yes.
Grace, nataka nijue kwa nini ulichagua kusoma shule huria na si kwingine.
Kwa upande wangu yani maamuzi ambayo nilichukua kwa ajili ya kusoma shule huria ni kwamba niliona nina uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Yes. Nina uwezo wa kuwa nasoma huku ninafanya biashara.
Okay.
Yes.
I say, hilo tu.
Yes.
Unaonaje mazingira ya kujifunzia? Maana tafiti za kielimu zinaonyesha mazingira ya kujifunzia na ya kufundishia mara nyingi yana mchango.
Kwa kweli mazingira ya upande wa shule ambayo ninasoma Yeshua Open School ni mazuri, na pia walimu ambao tulio nao ni wazuri na wana mchango mkubwa sana kuweza kutu push ili kuweza kufanya vizuri. Kwa kweli ninapenda kuwashukuru na kusema asante kwao, kwa maana kuna mchango mkubwa ambao wanatoa kwetu, na nje ya kile wanachokifanya wanatupa motivation ya kuweza kufika kule tunapoelekea. Kwa hiyo
Kumbe hii ambayo ilikuwa inasemekana watu wengi wa shule huria wanafeli ilikuwa inatokana na nini kwa mtazamo wako?
wanaweza kufeli kwa sababu
Kutokuwa na
kutokuwa na mipango.
wanafunzi wenyewe sasa.
Yes, ni mwanafunzi mwenyewe. Ukishajua, narudi kule kule, ukishajua wapi unaelekea, lazima kuna ratiba ambayo utaiweka ili uweze kufikia malengo yako. Nje ya mipango hautaweza kufika. Kwa hiyo ni namna ya unavyojipanga.
Emmanuel Jackson.
Mimi nirudi hapo ndugu mtangazaji, nijaribu kumsaidia dada yangu kwamba amejaribu kueleza vizuri.
Sawa sawa.
Lakini kwa mimi binafsi ni watoe kipindi cha MwangaBora kinatupa mwanga, hata wale ambao wako mbali wanasikiliza na pengine wanapata mwanga.
Sawa sawa. Sana.
Kwa hiyo na wewe ni kutoe hofu kwamba shule huria inajitofautisha ni mazingira. Mazingira ndio yanayowafanya watu wanakuwa tofauti. Tunajua kuna shule ya mfumo rasmi na mfumo wa huria.
Huria, sawa.
Kwa hiyo sasa kinachowatofautisha pale ni tuendelee tu kujua kwamba ni mazingira, lakini ukianza kwenye ile swali lako namba 1 ulizungumzia masuala ya mtihani.
Sawa kabisa.
Sasa ukiangalia hawa watu wako katika mazingira tofauti. Kuna mtu ambaye amepita mfumo rasmi, kuna mtu ambaye amepita mfumo wa kawaida ambao ni wa kuvaa sare na kuchapa viboko. Lakini dada yangu amejaribu kuelezea hapo kwamba hawa, mtu anaposoma shule huria anakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi vingine ambavyo vinaweza vikawa ni nje ya mfumo rasmi. Lakini hawa watu wanatofautishwa na nini? Wanatofautishwa na mtihani. Mtihani ndio unaweza ukajua kwamba mtu ambaye anasoma Yeshua amepata division 1 ile ile ya mtu ambaye amepata kwenye shule za kawaida.
Kwenye shule za kawaida zinaitwa.
Kwa hiyo unaweza ukakuta sasa wako shule tofauti lakini wamepata division sawa. Uwezo wao wa akili umepimwa na mtihani ule ule ambao sasa umesema wote wamepata division 1. Kwa hiyo mimi niseme tu shule huria bado ina mchango mkubwa sana katika elimu ya Tanzania.
Grace alisema kwa nini alichagua kwenda huko ni kwa sababu alitamani kufanya vitu vingine wakati anasoma. Inawezekana kweli Grace?
Ndiyo, inawezekana.
How? Yani hapo natamani nijue kwa sababu wakati fulani watasema unaposoma ni kusoma tu.
Kwa upande wangu ni namna unavyogawa muda wako. Ukikaa kusoma unajua unakaa kusoma, na ukifanya kazi nyingine unajua, yani kikubwa ni kusimamia muda na kujua nini unachofanya.
Hicho ndio kikubwa zaidi.
Nilikuwa nafuatilia matokeo hapa, ngoja nifungue kidato cha sita. Okay. Mwalimu, naomba usogee kwenye mic ili swali litakuhusu zaidi. Kwa sababu nilikuwa naangalia na matokeo. Zamani nilikuwa nikifungua naona sifuri tu kwenye watu wa private Unaona sifuri sifuri, lakini hapa naona ngoja na moja division 1 1 2 2 22 3 34 sifuri ziko 5. Ehe. Hii ina maana gani? Yaani picha hii ya matokeo ina maana gani katika maendeleo ya taaluma hapa nchini Tanzania, ambapo watu wengi pia kwa sasa tumeanza kuamka kwamba kumbe elimu huria ni elimu tu ambayo mtu anachagua, sio kwamba eti ndo amekosa sana ndio maana akakimbilia huko. Karibu mwalimu.
Asante sana ndugu yangu Mwasalanga. Kwa majina naitwa Mwalimu Mwambonja, ni mwalimu lakini pia msaikolojia kutoka pale Yeshua Open School.
Karibu sana.
Tunavyozungumzia habari ya matokeo na habari ya ufundishaji huwa vinaenda sambamba.
Okay.
Kwa huyu mtu ambaye amekwenda amekaa miaka miwili na huyu mtu ambaye amekuja kwa mfano Yeshua Open School akakaa mwaka mmoja, alafu mwisho wa siku hao watu wanakuja kupimwa kwenye mtihani mmoja. Sasa changamoto ni kwamba, ama urahisi wetu sisi ni kwamba tunajua kabisa kwamba huyu mwanafunzi tunakwenda kumfundisha na kumtoa kwa mwaka mmoja. Nini tufanye sasa ili ndani ya mwaka mmoja au fanane matokeo yake na yule aliyekaa miaka miwili? Kwa akili zetu huwa zinakaa sawa muda wote, na ndio maana narudia kusema kwamba shule huria hizi, kwa mfano pale kwetu sisi tunapokuwa tunamwajiri mwalimu, tunafanya interview zaidi ya wiki nzima.
Kwa mwalimu.
Yes, huyo mwalimu husika ambaye anakwenda kumpika huyu mwanafunzi kwa mwaka mmoja akapata division 1 kama ulivyosema. Matokeo yetu pale Mwasalanga kwa mfano pale Yeshua Open School na tumefanya vizuri. Kama ulivyosema tunazo 1 2, tunazo 2 22, tunazo 3 34, tuna 0 5.
Yeah,
Ukienda pia matokeo ya shule zingine ambazo wanafunzi wanakaa kwa miaka miwili, unaweza ukakuta matokeo yetu sasa hii ni 5 na 6.
Unamaanisha miaka miwili kwa maana shule huria nyingine
Form 5, yes, maanake zile shule shule za rasmi sasa ambazo zinakaa miaka miwili, form 5 mwaka wa kwanza, form 6 mwaka wa pili.
ambazo zinakaa miaka.
Sisi maana yake kwetu ni mwaka mmoja. Form 5 na 6 tunaifanya kwa mwaka mmoja.
Okay, nilikuwa nimechanganya ya kidato cha 4.
Aha, okay. Sasa hapa tuko kidato cha sita ambayo ndo matokeo yametoka juzi juzi tu hapa.
Sawa sawa. Hebu kwanza kabla ya kuendelea nitasoma maoni ya wasikilizaji. Msikilizaji, hebu tupate pumziko kidogo na kupiga matangazo, kisha tutaendelea na mjadala wetu. Tunaangalia matokeo ya kidato cha sita, lakini pia mchango wa shule huria katika maendeleo ya elimu Tanzania, ambapo baadhi ya watu wameniambia Grace amechagua kusoma mwaka mmoja kidato cha 5 na 6, lakini wengine wamechagua miaka miwili, anasoma vidato vinne kwa maana form 1 mpaka form 4, elimu ambayo serikali iliitambua na sisi tunaizungumzia tu. Tuko hapa mpaka pale 3 kamili za asubuhi. Naitwa Dennis Mwasalanga.
Radio Free Africa. Good morning, Africa. Radio Free Africa.
This is Radio Free Africa.
Radio
Sauti kuu kutoka jiji la miamba.
Radio Free Africa. Sauti ya Afrika. Afrika. Afrika.
Hakuna nyingine.
Kiashiria kwa chini kinasema I want to see happy people. Natamani kuona watu wakiwa na furaha muda wote, na ndio maana Mwanga Bora ipo kila Jumamosi mpaka 3 kamili kwa ajili ya kupeana mwanga na hatimaye kila mtu ashiriki furaha walionayo watu wengine. Nipo na wageni hapa Dar es Salaam. Yupo Robert Mwambonja, yeye ni mkurugenzi kutoka Yeshua Open School, pia ni mtaalam wa masuala ya saikolojia. Niko pia na wanafunzi wa kidato cha sita, Grace Mbwana na Emmanuel Jackson na wengine wengi wamenizunguka hapa, lakini baadaye kama watapata nafasi utawasikiliza. Kwa sasa nitambue baadhi ya wasikilizaji ambao wametuandikia maoni kupitia mitandao ya kijamii. Ila msikilizaji, nawasha simu, ukijisikia muda wowote unaweza ukanitwangia hapa studio 0738 008661 0738 008661, na uzungumze kwa dakika moja tu, na ukizidisha hapo itabidi nikukate msikilizaji wa RFA. Baadhi ya watu sasa, mwalimu nisikilize, baadhi ya watu nimewauliza wanafahamu nini kuhusu elimu huria na mchango wake kwenye maendeleo ya elimu, lakini pia kwenye maendeleo ya taifa. Kulwa Mwasenga anasema nasikiliza kutoka Mbozi Mlowo. Lengo la mchango wa shule huria ni nzuri, ni kusaidia maendeleo ya nchi, ila watu wawe serious. Ibra Sokola wa Namanga Msasani, Dar es Salaam anasema mimi nawasikiliza tu. Kijana mdogo Edward Boke anasema natusikiliza kutoka Nairobi, Kenya, anawapata sana, mada nzuri katika Mwanga Bora. Finieli Lightson anasomeka toka Mashono kona mbele mbele. Kiukweli shule ni muhimu sana, ni haki ya kila binadamu, iwe huria ama vyovyote, ni muhimu sana watu kutafuta hiyo elimu, kupunguza ujinga. Jambo rahisi, serikali itupe tena jicho kwenye sekta ya elimu huria, kuangalia mazingira yao. Sasa itupe jicho, sijajua anamaanisha ni ukaguzi au kuwapa sapoti. Mwalimu tutakuwa umemwelewa vizuri zaidi. Na Pascal Bujimu wa Magoto Tarime, kwa sasa nipo safarini kutoka Geita. Shule hizi zimesaidia sana kufuta ujinga kwa wananchi, pia zimechangia kupatikana kwa wataalamu mbalimbali ambao walikuwa wamekata tamaa. Susi wa Susi Susi yuko pale Mpanda Katavi. Mimi jamani sifahamu kabisa kuhusu hiyo elimu huria, ngoja niwasikilize kwa umakini. Gibeji Saba, mkulima bora tokea Manyoni, nawapata vema sana nikiwa nimefungulia Radio Free Africa nijue mambo mengi kupitia wataalamu ambao wanakuja studio. Revocatus Claveri wa Lubanda Geita, hakika shule huria nimejifunza leo kwamba zimesaidia sana kwenye jamii, zimeleta mchango mkubwa kutoka elimu huria kutolewa popote palipo na jamii iliyokusanyika. Masanja Deus wa Igate Geita pia anasema kwa kweli sifahamu kitu. King Sofa wa Nyegezi Mwanza, mimi pia sijui chochote kuhusu shule huria, ndio nawasikiliza hapa. Yanga Chazi Mwanza Nyamagana pia anasema nawasikiliza nipate elimu. Baba Mwanzani anasema shule huria imesaidia watu kujua mambo mengi kimombo, lakini na vitu ambavyo walikuwa na ujinga. Wazazi wenyewe ninafahamu kwa kuwa nimeshakuwa mwenyekiti wa shule ya msingi miaka 5, najua umuhimu wa mnachojadili. Kwa sasa nimalize na Magashi Mlongola wa Bariadi anasema Mwasalanga, kwa kweli huo ni mwanga bora, pamoja na Fuso Fuso akiwa Ilemela anasema kwa kweli mimi pia sifahamu chochote. Umesikiza baadhi ya maoni ya wasikilizaji, pamoja na kama utakuwa na cha kuongezea kwenye maoni, ila nitamani kuuliza kwa nini kwa sasa ni muhimu wanafunzi ambao wataamua kujiunga hizi shule huria kupata msaada wa kisaikolojia. Karibu.
Sana Mwasalanga, hili ni swali moja zuri sana, na ni washauri nadhani watu wenye vituo vingine kama hawana kitengo hiki nadhani wakifanye, yes, kwa sababu sisi Yeshua miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanya na vinatupa matokeo mazuri ni chumba cha saikolojia. Swali lako la msingi ni kwamba ni kwa nini sasa hawa watu wapewe huo ushauri wa kisaikolojia. Mtu anayekuja kwenye elimu huria kwa namna moja ama nyingine, labda nianze kwa kusema ni yule ambaye amekwama mahala fulani. Na kuna ujumbe mmoja hapo akasema unasaidia sana wale watu ambao mara nyingi wamekuwa wameshakata tamaa kabisa. Kwa sisi tunawapokea watu ambao kama sio kwamba aliachwa na mfumo rasmi ule wa kwenda form 1 akitokea darasa la 7, kama sio kwamba alifika form 4 kwa bahati mbaya akapata matokeo ambayo sio mazuri, lakini pia hata huyu ambaye anakwenda form 6 sasa, yawezekana amefanya mtihani na matokeo yake hayakuwa mazuri, sasa anatamani kurudia ili aweze kufanya tena vizuri mtihani wake. Kwa huyu anakuwa kwanza ameitwa majina mengi sana. Yawezekana aliitwa kwamba wewe ni failure, aliitwa kwamba wewe ni kilaza, aliitwa kwamba wewe sasa si kitu kabisa, na jamii pamoja na wazazi na watu mbalimbali. Sasa mtu wa namna hii hauwezi ukamleta tena darasani akakaa akaingia darasani moja kwa moja. Lakini pia Ndio.
Okay. Malizia, malizia.
Kingine hapo sasa ni kwamba ni lazima ujue huyu mtu ambaye unaenda kumfundisha yeye alikwama mahala gani na anaweza kukwamuka pale alipokwama kwa mstaili gani. Tuna matatizo mengi sana ndugu yangu Mwasalanga ambayo yanamfanya mtu akwame kwenye ngazi yake ya elimu. Wengine mabinti wanapata ujauzito wakiwa bado inawezekana kwa kidato cha pili, kidato cha nne, kidato cha tatu, anakaa nyumbani, anajifungua, analea mtoto alafu anarudi shule. Huyu tayari psychologically hayuko vizuri. Kuna mwingine yawezekana wazazi wake walikosa ada kwenye shule ambayo alikuwa anasoma. Sasa anakuja kwenye mfumo huria akiwa tayari na ile picha ya kwamba mimi wazazi wangu walikosa ada, sasa nilishindwa kusoma, je, naweza kusonga tena mbele? Kuna mwingine anaona mfumo ulishamwacha, saizi ana miaka 40 na miaka 50, anawaza hivi naweza tena kurudi darasani na nikafanya vizuri na nikaendelea mbele nikatimiza ndoto zangu. Kwa hili darasa la kisaikolojia, hiki chumba cha saikolojia kina umuhimu mkubwa sana kwa sababu kinamwandaa mwanafunzi kuweza kumuondoa dhana aliyokuwa nayo mwanzo, sasa kwenda kwenye dhana mpya ya kusema kumbe unaweza ukafanya vizuri ndani ya mwaka mmoja, unaweza ukafanya vizuri ndani ya miaka miwili, unaweza ukafanya vizuri hata miaka yako hiyo mingi uliyokuwa nayo.
Nini kwa mfano kwenye takwimu za TAMISEMI za elimu zinaitwa BEST ambazo zinatolewa kila mwaka zinaonyesha zaidi ya watoto 6,000 tunaita watoto wanafunzi hukwama kuendelea na safari ya elimu kwa kupata mimba wakiwa masomoni.
Aha. Ndio. Yes. Aha.
Kuna simu inapiga kelele sijui kwa wapi nani kidogo. Kwa hiyo kwenye hizo takwimu na ukiangalia uamuzi wa serikali iliridhia kwamba mabinti ambao kwa bahati mbaya walipata ujauzito wakiwa shule warejee shuleni, pamoja na wanaume, sio tu watoto wa kike ambao kwa bahati mbaya walishindwa kufikia ngazi ambayo walitamani, iliruhusu waendelee. Lakini mimi nimefuatilia shule nyingi kurudi kwenye mfumo rasmi imekuwa changamoto sana. Sasa nikikusikiliza pale mwanzoni inaonekana kama una majibu ya hili swala ambalo kwa kweli naamini hata serikali imekuwa ikiuliza mbona tumewaruhusu na hawarudi. Nini mchango wa shule huria kwenye hili ambalo kwenye shule binafsi naona kama shule mfumo rasmi wengi hawajarudi?
Mwasalanga, kwanza tuishukuru serikali kwa ajili ya kutoa fursa ya hawa wanafunzi ambao kwa namna moja ama nyingine wamekwama waweze kurudi mashuleni. Lakini unajua kuna kitu ambacho unakiona kwa macho, lakini pia kuna kichwa, yani kuna akili ndani. Sisi wana saikolojia tunakwenda ndani ya akili ya mtu. Huyu mtu alipata ujauzito akiwa form 2 yawezekana. Na amelea sasa wenzake wale aliokuwa nao form 2 wako form 4. Sasa unataka arudi tena pale pale alipokuwa anasoma na akiwa form 2 darasa lile lile. Kisaikolojia hiyo haijakaa sawa. Kwa nini? Kwa sababu huyu kwanza atakuwa anawaza kwamba amechelewa sana, lakini pili wenzangu wako form 4 au watanionaje? Tuna ile dhana bado ya kusema huyu atanionaje, atanionaje, atanionaje. Hiyo ndio ambayo inachangia sana kwamba mimi nilisimama, sasa huyu ndugu yangu yuko mbele zaidi. Sasa huu mfumo huria sasa, badala ya huyu ndugu yetu kwenda kukaa tena ile miaka miwili, anaanzia pale alipokuwa, anasoma mwaka mmoja, anajikuta mtihani wa form 4 anakuja kufanya na yule aliyemwacha form 2. Na ndio maana wengi wana opt sasa kupita njia hii ambayo ni shortcut. Sisi mfumo huria tunasema ni shortcut kwa sababu hukai tena miaka minne, haukai tena miaka miwili 5 na 6, unakaa mwaka mmoja. Kwa kama ulikuwa umedrop ukiwa form 5, mwenzako amekwenda form 6, wewe unakuja unaingia yeye akiwa form 6 na wewe unafanya mwaka mmoja huo huo, mnakuja mnakutana tena mnafanya mtihani mmoja, mnakwenda chuo kikuu wote mnakuwa first year. Hiyo sasa inakuwa sasa anakuwa na ahueni na kichwa chake kinakuwa kimefunguka kwa sababu anakwenda na safari yake kama alivyokuwa ameipangilia.
Asante. Grace alinidokeza kwamba anatamani kuwa mwanahabari.
Ndio.
Unataka uwe mwandishi wa habari au mwanahabari? Sasa ndio tunaanza kujifunza uandishi hapa. Grace, unataka uwe mwanahabari au mwandishi wa habari?
Nataka kuwa mwandishi wa habari.
Mwandishi wa habari. Basi mimi nataka uwe mwanahabari ili uwe na vitu vingi zaidi. Usiandike tu lakini pia utangaze, uchakate. Sasa Grace, kwenye maelezo ya mwalimu pale alivyoishukuru serikali kwamba mfumo huria utasaidia wanafunzi kusomea, nataka nijue kwani wewe nini kilikukwamisha kabla ya kujiunga mfumo huria? Yaani vikwazo vilikuwa ni vipi?
Kwa upande wangu kitu ambacho kilinikwamisha kwa mara ya kwanza sikuweza kupata matokeo mazuri.
Kwa maana ya kidato cha 4.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo
Kwa hiyo baada ya hapo mwaka uliofuata sikwenda shule, nikawa nafanya vitu vyangu binafsi, biashara, lakini kuna wakati ambao unafika kule ninapotaka kufika, yani maono nilionayo ilinifanya Niweze kuchukua maamuzi ya kurudi shule Huria, nisome ndani ya mwaka mmoja form 4, kisha nisome mwaka mmoja 5 na 6, ambapo mwakani ninatarajia kufanya mtihani.
Wa kidato cha sita.
Ndio.
Wenzako sasa ambao walikuwa mitaani labda wakati huo wote mmepata matokeo mabaya, wako wapi? Unajua wako wapi? Unaweza kujua wako wapi wengine? Wa kidato, mtihani wa kidato cha nne wakati huo.
Wengine wameolewa, wana watoto, wanafanya kazi zao tofauti tofauti, lakini kitu ambacho kilikuwa kinanisukuma ni kwamba kuona wale ambao nilikuwa nao wamefika 5 na 6, yani wanamaliza 6 sasa hivi wanaingia chuo, nikawa naumia sana, inanipa wivu kwao. Nikaona kwamba nina uwezo wa kuweza kufika ninapoelekea. Kwa hiyo ikanitia nguvu, na wazazi pia ushauri kwamba nilichokisikia mwanzoni kwamba una uwezo wa kusoma ndani ya mwaka mmoja na ukafanya vizuri na ukatimiza malengo yako, nikaona nina uwezo na nina nguvu ya kufika pale ambapo ninataka kufika.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Asante.
Umemsikiliza Grace msikilizaji. Ngoja nipokee simu hapa ambayo nimeona imeita muda mrefu. Grace, ngoja tusikilize wadau. Hello?
Halo,
Nani unaongea na uko wapi?
unaongea na Baraka Nko, niko Arusha. Halo Dennis.
Endelea, unasikika.
Naam, mimi pia nime mafanikio niliyopata nimepata kwenye hizi open school.
Ngoja kwanza, umesema unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Baraka Nko, niko Arusha.
Baraka, uko Arusha. Ulikuwa unasema?
Nilikuwa nasema kwanza kabisa mafanikio yangu makubwa ya kielimu nimeyapata katika hizi open school. Baada ya kuwa kwamba ile O level kufanya vizuri, lakini nikaingia kwenye hizi open school nikafanya vizuri, ila kuna changamoto nyingi sana katika hizi open school, kwa sababu pia wakati mwingine walimu wanaotumika unakuta sio walimu msachi. Unaweza kukuta mtu ni mtaalamu wa mambo mengine kabisa, lakini kwa kuwa alisoma masomo hayo, basi analazimika kuwa mwalimu wenu, unaenda naye. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi, lakini ingewezekana hizi shule zikasimamiwa vizuri, hakika ni daraja zuri sana, kwa sababu watu huwa wako serious sana, kwa sababu kwanza ni shule ambazo hubani kwa chochote, unaingia na simu, ukipigwa unaenda unapokea mwenyewe. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unakuwa umejitambua.
Asante sana Baraka kutoka Arusha.
Asante, asante.
Umemsikia Baraka, kama ulikuwa umsikia vizuri msikilizaji, ameibua changamoto, anasema yeye pia amefanikiwa kupitia mfumo huo wa elimu huria. Anasema ni elimu nzuri, lakini amesema changamoto. Umemsikia Mwambonja anasema changamoto, unakuta mtu tu anajua Kiswahili ama Kimombo, bahati mbaya amekaa nchi jirani anajua Kiingereza au ni mjanja mjanja, basi baadhi ya shule huria wanamchukua kuwa mwalimu.
Nimempata.
Ndio changamoto kubwa ambayo anasema zisimamiwe vyema. Ningeomba useme neno hapa kwa sababu umepata wanafunzi wanaojitambua. Kwa mfano Grace hapa anakuambia niliona wivu, wenzangu wameendelea, lakini mimi matokeo yamekuja mabaya.
Naam.
Mimi niseme ulifeli Grace, matokeo pengine ulikuwa na stress siku hiyo, acha nikutetee kidogo, lakini matokeo yamekuja mabaya. Halafu unakutana na mwalimu mjanja mjanja. Unadhani inatupa taswira gani kwenye elimu huria na mchango wake kwa wanafunzi hapa Tanzania, na nini kifanyike, ndugu Mwambonja?
Asante, asante. Na niseme tu kwamba hili swala lipo sana ndugu yangu Mwasalanga. Ni wale tunaita makanjanja. Unajua vituo viko vingi sana, na hivi vituo pia ubora wake pia ni tofauti sana na vituo vingine. Tuna vituo vingine ambavyo havijasajiliwa kabisa, lakini tuna yes kabisa.
Havijasajiliwa?
Na taasisi ya elimu wanaendelea kupambana na hivi vituo, aidha kuvifungia ama kuwapa onyo sasa la kusajili. Na hawa sasa ndio wale ambao wanakwenda sasa kuchafua hata majina ya open school zingine ambazo zimesajiliwa na zinakwenda kwa muundo ambao ni sahihi kabisa kufuatia hizo taratibu za kiserikali. Mwasalanga, walimu wako wengi sana mtaani sasa. Walimu karibia kila mwaka wanatoka kwenye kila vyuo vikuu ambao ni wengi sana. Kwa dhana hiyo, kama kuna kituo chochote ambacho kinaendelea kuajiri mtu ambaye hana taaluma ya ualimu eti kwa sababu hii ni open school, nadhani kiache kabisa.
Kwani nani anasimamia hizi shule huria mpaka viwe havijasajiliwa, alafu watu wanatoa pesa nyingi na mimi na muda? Kwa sababu mtu ameacha shughuli anakuja kusoma, anakutana na form 1 dropout anamfundisha biolojia. Haileti picha nzuri kwa kweli. Nani anasimamia na kwa nini vinaendelea kama bado vinatia mashaka?
Mwasalanga, Tanzania yetu ni kubwa sana. Hii serikali ndio inasimamia haya na sisi tuko chini ya taasisi ya elimu ya watu wazima.
Okay.
Taasisi ya elimu ya watu wazima ndio inatupa usajili, lakini pia ndio ambayo inaangalia na kumonitor, inatupa module kwa ajili ya kufundishia hawa vijana na inakagua pia kama una walimu ambao ni wa kutosha. Ili uweze kupewa usajili ni lazima uwe na majengo mazuri, mazingira mazuri ya kusomea, lakini pia uwe na walimu ambao ni walimu kwa professional, ndio maana unapewa usajili. Lakini sasa kwa sababu wengine unakuta anajikuta anafundishia hata kwenye kachumba fulani ambako yawezekana kangekuwa ni kachumba ka watu kukaa. Kwa hiyo ni ngumu sometimes kwa sababu ya ukubwa kwenda kufika mpaka kule ndani kabisa kukagua hawa watu. Lakini niwaombe tu, nadhani Watanzania wananisikia muda huu na wale ambao wanaendesha vituo pia wananisikia, chagueni nafasi hii ili tuitumie vizuri, tuajiri watu ambao ni walimu na wale ambao kweli wamesomea na wana maadili ya kiualimu.
Na bado dakika chache, kama dakika 8 hivi tuondoke kwenye Mwanga Bora ya Radio Free Africa Dar es Salaam. Natamani nitambue simu nyingine ya msikilizaji hapa ambaye anatutegea sikio. Lakini wakati naangalia simu, nipitie wale ambao wameniandikia kupitia Instagram ya Radio Free Africa. Erasto anasema, Mwasalanga na wageni hongera sana. Mimi nimesoma shule hizo huria mpaka leo nipo kwenye ajira. Yani hata chuo kikuu nimesoma shule huria, yani chuo kikuu huria. Erasto sana, asante Rasta. Erasto Richard Galila uko Lulembela. Mimi kwa kweli nilikuwa sifahamu, ila leo mnanipa mwanga bora. Zita Festo wa Majengo Nyansalala Bukondo. Binafsi yani hata maana ya shule huria ndio leo nawasikia, nasikiliza nijifunze mengi. Daniel unaitwa Kuni Atley. Asante Kuni. Dennis, mtihani ni kipimo kizuri cha mitihani, lakini kuna kitu ambacho kinakosekana, hasa msaada wa kisaikolojia. Kwa ushauri wangu, pamoja na walimu kufundisha, lakini ikifika wakati au karibu na mitihani, wanafunzi wawe wanawekwa sawa kisaikolojia dhidi ya maandalizi ya mitihani, kwani utakuta mwanafunzi anafanya vizuri darasani, lakini anaposikia mtihani ana panic. So kwangu mimi elimu ya kisaikolojia ni muhimu kwa utayari zaidi. Asante ndugu Kuni Atley. Nadhani pia umemsikiliza mwanasaikolojia anasema miongoni mwa vitu ambavyo yeye kama mtaalamu mwanasaikolojia vilivyowasaidia pia shule yao kufanya vizuri hata kwenye matokeo ya kidato cha 6 na kidato cha 4 ni kuwa na kitengo cha saikolojia. Kwa naamini pia pamoja na kwamba huu mfano umetoka shule huria, shule nyingine pia zina cha kujifunza hapa. Isaa Sambo mpenda amani kutoka Dodoma, shule huria inasaidia sana kupunguza idadi ya watu ambao hawakupita mfumo rasmi wa elimu. Hii ni katika mapambano ya kutokomeza ujinga. Nina mgeni mwingine ameingia sasa hivi, sije kuacha hivi hivi. Karibu bro. Unaitwa Mwalimu Matimbwa eh?
Naam, naam, naam.
Ni mwalimu au jina ndio mwalimu?
Hapana, mimi ni mwanafunzi.
Ah, ni mwanafunzi ila jina lako ni mwalimu.
Ya, jina langu ndio naitwa Mwalimu Mohamed Matimbwa.
Wewe unasoma bado?
Mimi ndo nimemaliza mwaka huu form 6 Yeshua.
Ah, umemaliza kidato cha 6.
Naam, naam, naam.
Matokeo vipi bro? Umetoboa?
Insha Allah namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa, nilichokuwa nakihitaji nimekipata.
Umepiga ngapi?
Pale nimetoka na division 2 ya 10, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ya 10.
Yeah, nimepata division 2 ya pointi 10.
Ese, hongera sana.
Yeah.
Siri ni nini? Maana mwanzoni niliwaambia wenzangu mtazamo ulikuwa wengi wanaosoma shule Huria wanaishia kupata kutaga, yani wanasema wanapata sifuri. Wewe siri ni nini ukapiga 2 ya point 10?
Siri ndugu mtangazaji, siri inaanzia kwa walimu wazuri, Nikimaanisha kwamba best teachers, ambapo kwangu mimi walini inspire.
Walimu. Okay.
Na pia vile vile tunazungumzia Yeshua kama Yeshua. Yeshua kitu ambacho wako mbele, naweza nikasema the best, kwamba ile issue ya chumba cha psychology. Kile chumba cha psychology bwana sio poa. Naweza nikasema ni kitu kimoja ambacho kikubwa sana kwetu sisi wanafunzi, kwa sababu mimi awali nakwenda pale Yeshua nakutana na walimu wananioji nilimaliza lini shule. Niliwaambia kwamba mimi nilifanya mtihani wa form 4 tangu 2008.
Malizia, muda umeenda.
Yes, nilifanya mtihani 2008. Nilivyofika pale nilikuwa na ndoto za kusoma masomo ya science. Lakini walimu wakaniangalia, wakajaribu kuni challenge kidogo, kuniangalia katika science nasimama vipi. Wakanipa muda kama mwezi mmoja hivi katika kuniangalia, wakaona kwamba mimi katika science sitofanya vizuri.
Okay.
Wakaniita tena kwa mara ya pili, wakanishauri, wakaniambia simama katika arts utatoka na matokeo mazuri. Hiyo nayozungumzia ilikuwa 2020 ambao nilirudia form 4 pale. Nilivyorudia form 4 pale nikapiga division yangu 3 ambao nilikuwa na credit zangu 4 ambazo zilikuwa zimesimama vizuri. Nilikuwa na credit ya civics, nilikuwa na credit ya English language, nilikuwa na credit ya literature in English na nilikuwa na Kiswahili.
Mohamed bana, mimi siku nyingine ndakuita, una mfano mzuri ila muda umetutupa mkono.
Naam.
Na uliniambia foleni ilikukamata kidogo.
Yeah.
Ni Mwalimu Matimbwa ambaye amemaliza kidato cha sita Yeshua Open School, amesema amegonga 2 ya point 10 na zaidi ni kwamba viswahili vya vijana, msikilizaji, niwasaidie wazee wenzangu.
Naam. Yeah.
Anavyosema walimu sio poa, anamaanisha walimu ni the best. Jamani, naomba tuage, muda umeenda.
Okay.
Mwambonja, muda umeenda. Okay. Ila nitaita tena.
Mwasalanga,
Grace Mbwana alikuwepo. Grace, asante huko uliko. Emmanuel Jackson, na pia umemsikiliza Robert Mwambonja, Mwalimu Matimbwa pia ni mhitimu wa kidato cha sita.
Naam.
Mwalimu, hatuna cha ziada, una neno?
Naam.
Mimi ni kushukuru tu kwa ajili ya kipindi hiki cha Mwanga Bora ambacho kinawapa mwanga watu, lakini yawezekana watu wana maneno mengi ya kusema Mwasalanga.
Wana maswali?
Maswali mengi sana.
Wape namba.
Naomba niache namba ya simu. Nambari ya simu ni 0752 0752 99 88 90. Nambari nyingine ni 0673 0673 99 88 90.
Asante, mpaka wakati mwingine. Naitwa Dennis Mwasalanga.
A luta continua.
Mapambano yanaendelea.
A luta continua. Contra o quê?